Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kikubwa uangalie umefungwa goli ngapi na sehemu gani. Huu ni mpira. Umeona, mpira unacheza, unafungwa, unaweza kufungwa 4, 5. Lakini cha kwanza angalia performance ilikuwaje. Leo ilikuwa ni mechi ngumu, lakini sitaki kuwalaumu vijana wangu. Wameonyesha kile ambacho wanacho, ni makosa tu ambayo tulikuwa tuna madogo madogo na tunaadhibiwa. Hasa goli la pili ambao tulifanya makosa, mpira ulikuwa tu wa kutoa nje, tukaadhibiwa, ndio likatutoa mchezoni. Lakini baada hapo tulirudi mchezoni. Nafikiri goli la tatu nalo linaviashiria, sidhani kama ni offside ama vipi, lakini yote kwa yote tunazidi kuimarika.
Mwalimu, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo uliwaambia nini wachezaji wako kuhakikisha kwamba akirejea kipindi cha pili wanakwenda ku level scoreboard, lakini badala yake wamekwenda kuruhusu goli la tatu?
Ni umakini tu kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, kwa hiyo lazima tukae na mpira ili tuweze, ukikaa na mpira ndio unaweza kujidefend. Kwa hiyo na ndio kilichofanyika na tukazibiwa goli la tatu ambalo nafikiri sina uhakika kama lilikuwa offside au lilikuwa linaviashiria hivyo.
Mchezo unaofuata ni mchezo wa FA CRDB Bank, maandalizi yakoje?
Sasa saizi ndo tumemaliza mechi. Siwezi kukwambia saizi tunaenda kufanya mazoezi saizi. Ina maana wachezaji, kwa sababu mechi leo ilikuwa tough, watu wamekimbia sana. Kwa hiyo nafikiri tutafanya recovery kesho. Unaona? Tufanya recovery kuangalia watu, kurudisha watu kwenye miili yao sawa ili tuweze kujipanga na mchezo wa tarehe 7.
Lakini kupitia mchezo huu dakika 90 za leo, umeona kitu gani kikubwa ambacho kimeongezeka ama kupungua kwenye kikosi chako?
Timu inaimarika, timu inaimarika kwa sababu leo mpira kwa mchezo tumehukumiwa kwa sababu tumefungwa. Lakini ukiangalia the way timu inavyocheza, yani ulikuwa mchezo bora.